Maana ya kwamba watatupa matokeo yaliyochanya, ndio jambo kubwa ambalo tunalihitaji. Kama nilivyosema kwamba tumeongozana hapa, tupo wengi na kila mmoja atapata nafasi ya kuweza kuzungumza na Watanzania hapa kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Ahmed,
Rabaika.
jambo letu hili, jambo lishakuwa jambo hili,
Imefika.
Ally kafika bana.
Nimefurahi.
Jezi kaonga. Namchangia. Wewe na Dimbo. Na mimi namchangia. Na vibaya vile.
Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari, ninayo furaha kubwa kuwa hapa hii leo, mimi tukijumuika na wenzetu wasanii kutoka kada mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba. Haina shida, nimekosea nyumbani. Kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania kuhusiana na jambo kubwa ambalo liko mbele yetu. Nimpongeze Clifford Mario Ndimbo kwa kufikiria kuwashirikisha Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunatengeneza hamasa kuelekea katika mchezo wote, katika mchezo wetu. Na
Hebu kunywa kwanza maji basi. Nani?
vipi?
Kama bado network haijakamata vizuri.
Niko sawa, ndio ninavyoanzaga.
Ah, unaanzaga hivyo. Alafu betri ikipata moto ndo.
Nikichanganya.
Sawa. Hebu endelea sasa.
Kwa hiyo ni kupongeze sana Clifford Ndimbo kwa kuamua kutumia watu wote wenye ushawishi katika maeneo yao kuhakikisha kwamba wanawaita watu wanakuja uwanjani. Na kama haitoshi, tunafahamu jambo ambalo liko mbele yetu kwa maana ya mchezo husika, mchezo ambao unahitaji nguvu ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji sauti ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji support ya kila Mtanzania. Vijana wetu watakwenda kufanya kazi yao uwanjani, lakini wao kazi yao ni ya dakika 90. Kutoka hii leo mpaka siku ya mchezo, hizi ni siku za kazi yetu sisi, kwa maana kufanya hamasa kubwa, kuwaita na kuwahamasisha mashabiki kuja kwa wingi uwanjani, twende tukatimize wajibu yetu. Tukumbuke kwamba ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kuwania kufuzu AFCON ya mwaka 2025. Na bahati nzuri tunaanzia nyumbani. Maana yake ni kwamba tunapaswa kuanza vizuri mchezo huu. Tunapaswa kuanza kwa kupata na ushindi katika mchezo huu. Mchezo huu ndio ambao utatengeneza taswira ya kundi letu linaelekeaje katika mechi za mwisho. Kwa hiyo ni vema mno na ni muhimu mno tukashinda mchezo huu ili kuepusha pressure kama za misimu iliyopita. Tunakwenda kufuzu kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Uganda, tunakwenda uwanjani tukiwa na pressure kubwa, hatuna uhakika. Yote hayo ni kwa sababu hatukuanza vizuri kampeni yetu ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo mwaka huu tunatakiwa tuanze vizuri kampeni yetu ya kufuzu, na kuanza vizuri ni kushinda dhidi ya Ethiopia, na kushinda mchezo huo kunatokana na nguvu, kunatokana na umoja na support ya watu wote, ya Watanzania wote kushikamana kwa pamoja kwenda uwanjani Benjamin Mkapa, kwenda kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania, twende tukapambane tupate ushindi. Mpaka sasa tayari tumeshatengeneza mazoea yaliyojenga tabia ya kufuzu AFCON. Bwana, sikumalizie point. Unazo zako eh? Vizuri.
Tumeshatengeneza tabia ya kufuzu AFCON. Zamani ilikuwa ni scenario kufuzu AFCON. Tangu ya mwisho ya mwaka 80 tukakaa miaka mingi hapo. Tukaenda Misri, tukaenda Ivory Coast na sasa ni zamu ya Morocco. Sasa hizi back to back maana yake tayari tumeshaanza kutengeneza tabia ya kufuzu AFCON. Na kila mtu ana shauku sasa ya kuiona Tanzania inavuka hatua ya makundi na kwenda robo finali, kwenda 16 bora ya AFCON. Lakini hatutokuwa na uhakika wa kuvuka hatua ya makundi ya AFCON yenyewe kama tutakuwa tunafuzu mwaka huu, mwaka unaofuata hatufuzu. Kwa hiyo mwaka jana tumeshiriki AFCON Ivory Coast. Tunatakiwa mwaka huu, kwa maana msimu unaokuja 2025, twende tukashiriki AFCON pale Morocco. Na ili kupata tiketi hiyo, maana yake lazima tuanze vizuri mchezo dhidi ya Ethiopia. Kwa hiyo shime, ndugu zangu wa Tanzania, kwenye mpira wa miguu wa nchi hakuna kitu chenye thamani kubwa kama timu ya taifa. Lakini ukiangalia viingilio ambavyo vimewekwa kwenye mechi yetu ni 2000 kwa 5000. Ni kiingilio cha chini mno. Maana yake ni kwamba kiingilio hiki kimewekwa kwa ajili ya kumshawishi, kumvutia na kumvuta kila Mtanzania aweze kununua tiketi yake na kuja uwanjani. Huna sababu nyingine yeyote. Muda ni rafiki. Saa 1 tumeshamaliza pilika pilika za kutafuta riziki. Kiingilio ni cha bei rahisi, kila mtu anaweza kumudu. Akaja Benjamin Mkapa tukaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Tanzania, tunawahitaji sana, na timu ya taifa siyo ya Wallace Karia, timu ya taifa siyo ya Wilfred Kidao wala ya Nyamlani wala ya Ndimbo. Timu ya taifa ni yako wewe Mtanzania. Unapokuja uwanjani siku hiyo, hauji kumnufaisha Karia, hauji kumnufaisha Kidao wala Hemedi Morocco. Unakuja kulipigania taifa lako, unakuja kuisaidia nchi yako kutimiza malengo. Kuna raha yake, tuko Morocco pale na timu ya taifa Tanzania, bendera yake iko pale inapeperuka. Kwa hiyo shime, ndugu zangu wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi uwanjani siku hiyo, twende tukaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Asanteni sana.